Wanashindwa kunielewa. Wanasema yeye waambie mchungaji wasiokwenda kanisani. Sizungumze habari za kwenda kanisani. Unajua siku hizi tuna wapagani wa aina mbili. Tuna wapagani wa staarabu na wapagani wa shamba. Wapagani wa shamba ni wale ambao hata kanisa hawakanyagi. Hao ni wapagani wa shamba. Lakini siku hizi tuna wapagani wa staarabu ambao Jumapili anabeba kabibilia kake, anaenda kanisani. Akifika mule mpole mpole, hujawahi kuona. Akiwa kanisani muhenyeshe unavyotaka, mwambie simama, atasimama, piga makofi atapiga, imba atapiga stepu, toa sadaka hizo, omba atafumba macho. Yaani akiwa kanisani mpole kweli. Subiri mchungaji aseme mwenende kwa amani ya Bwana. Akifika mlangoni anavuta pumzi, humo ndani Yesu umenihenyesha humo, lakini mpaka wako ni hapa nje, hapa nje kwenye ukuta wa kanisa ndio mwisho wako. Huku nje usinifuatilie, nina mambo yangu, nina maisha yangu. Ukimkuta mitani paka unasema huyu jamaa ni mapacha. Yule niliyemkuta kanisani anaimba nyimbo za kuabudu, analembua macho kana degedege, analembua macho kana kufa kesho. Hivi ni huyu tena ambaye macho yake yanalembulia bia, yanalembulia vimada, yanalembulia mambo ya ajabu. Hivi ni yeye au wanafanana? Kumbe ni mpagani mstaarabu. Akifika baa anaanza kuwahubiria wapagani wa shamba. Anamuuliza, wewe ulienda kanisa? Sasa sikwenda. Sasa unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Wenzako asubuhi tunaenda kanisani kupunguza dhambi, halafu jioni ndio tunakuja kushuhudia. Ndio maana kuna wakati sijui kama wenzangu mmefanya research mkapata majibu. Ikifika kesho Jumapili, angalia barabara watu wanavyopishana na tubibilia twao. Huyu anaenda Assemblies, huyu Pentecost, huyu Moravian, huyu KKKT, huyu Anglikana, huyu sijui nini, huyu nana. Yaani kila mmoja na kanisa kake Jumapili asubuhi. Unajiuliza kama Jumapili asubuhi watu wanaenda kujaa makanisani, hawa ambao wanakuja kujaa baa wanatoka wapi? Kwa nini baa hazifirisiki? Kwa nini baa haziishiwi watu? Lakini kazimaki sura zile ulizoziona kanisani ndizo unaweza kuzikuta tena ziko baa. Kwa nini? Kwa sababu tuna wapagani wastaarabu na washamba. Wapagani wastaarabu ni wale ambao wanaenda na kanisani, wanaabudu, wanasali, hawakosei. Nyimbo za kanisa, liturujia, utaratibu wote hawakosei. Lakini unakuta tena jioni wako kwenye utaratibu mwingine nao, na kwenyewe hawakosei. Sasa unajiuliza, kanisani wanakuja kushiriki meza ya Bwana, wanakinga midomo. Ikifika jioni wana meza ya Bwana nyingine, wako kule baa na mikate mingine. Hivi sasa kwani usichague moja? Kwa nini usichague moja? Kwanza mmewaletea wenzenu tabu, mmewaletea tabu wapagani wa shamba, mmewaongezea bei ya vinywaji, kwa sababu nyie wote mnaokuja kanisani msingeenda baa, zingekosa soko, bei ingeshuka, mngewapunguzia matumizi wenzenu. Hasa mmeenda kuwapunguzia, mmeenda kuwaongezea gharama. Siku moja niliwaamuru kule nyumbani, nikasema wapagani, ukimkuta Mkristo ameagiza pombe baa, chukua kunywa. Akilalamika mwambie twende akatupatanishe mchungaji wako. Mwambie kama nimekukosea, twende akatupatanishe mchungaji wako kwamba nimekunyang'anya pombe. Haiwezekani hawa watu wanawaongezea gharama. Yaani nyie kanisani hamuji, meza ya Bwana hamuli, mna ya kwenu. Hawa kanisani tuko nao na kwenu wanakuja. Hivi kwa nini mnawaangalia tu wanaongezea gharama za pombe? Eti nyie wapagani wastaarabu. Maana najua wapagani wastaarabu wako na hapa. Hata hivi na upira nasema kweli, ukimaliza tu mimi naenda mahali.
Alafu tukihubiri utasikia huyu mchungaji mshamba mshamba, kwani pombe zina shida gani? Pombe zina shida gani? He? Yaani mpaka leo hujui ulevi ni dhambi kweli? Ina maana wewe unaifahamu Biblia kuliko Paulo mwenyewe. Paulo anaandika kwenye waraka kwa Wakorintho. Anasema hamjui ya kwamba na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Ina maana wewe unasoma Biblia ya wapi? Maana mtu mmoja aliniambia, unajua sisi kanisani kwetu huwa hawakemeagi hayo, hawakemeagi hayo. Nilikwambia ya kwamba inawezekana wanaogopa, wakikukemea utakimbia na sadaka. Mimi sihitaji sadaka zako, na kuhitaji wewe uende mbinguni. Siwezi kukudanganya, lazima nikwambie ukweli. Sasa hivi ni aibu, ni aibu. Unawakuta wengine mpaka ni wazee wa kanisa, mzee kabisa wa kanisa, alafu cha pombe, mzee wa kanisa. Yaani mnatuletea kichefuchefu. Kama utakuwaje mzee kanisani ukawe mzee na baa? Si uchague kanisa moja. Oh, mchungaji usiniingilie haya maisha yangu binafsi. Ungekuwa huji kusali na sisi tungesema ngoja tukuache, lakini unakuja kwetu. Unajua shida ya kuabudu na walevi, wote mnaonekana walevi pamoja nao. Ukilewa tukipita njiani wanasema yule mzee aliyelewa alilala kwenye mfereji, wenzake hao. Yaani kana kwamba hata pesa uliyolewea tulikugawia za sadaka. Mmefanya wengine makanisa yetu yadhalilike, yaonekane ya kipagani, kumbe ni wewe unayetuchafua. Hebu fika mahali, badilika. Badilika kuanzia leo. Sema, Bwana, nimelizalisha kanisa, yatosha. Sasa nataka nibadilike, kanisa libebe heshima. Amen. Nilikwambia wengine wanaogopa kukuambia ukweli kanisani kwako, wanakuogopa kwa sababu ya matoleo yako, sadaka zako, unavyowanunulia wachungaji suti, unawaletea sukari, makochi, umewanunulia TV, umelinunua kanisa liko mikononi mwako. Ukikohoa linaitika abe, ukisema hivi wanafufuata kwa sababu ya fedha zako. Lakini ngoja nikwambie, yuko mwanaume mmoja asiyenunuliwa kamwe. Huyo hatanunuliwa kamwe. Utatununua wachungaji, lakini hutamnunua mchungaji mkuu Yesu Kristo. Yeye amesema watakaoiona mbingu ni watakatifu. Amen. Amen. Alafu nikisema habari za ulevi unachukia. Ulevi sio shida. Lakini ngoja nikuulize tu maswali ya ufahamu. Maswali ya ufahamu tu. Kwa nini unapotaka kunywa pombe huanzi na maombi? Kwa nini? Ukitaka kunywa chai unaiombea. Ukitaka kula ugali unaombea. Ukitaka kunywa maziwa unaombea. Kwa nini kwenye pombe hakuna maombi? Ina maana hiyo sio Mungu aliyekupa. Kwa nini usiseme Bwana bariki pombe hii ishuke salama, nikilewa nisilale kwenye mitaro, ibariki Baba? Mbona unaikunguta kimya kimya bila maombi? Kwa nini hutaki kumshirikisha Mungu? Roho yako na dhamiri yako inakusuta, inakwambia hiki sio kitu chenyewe. Ndio maana makanisani mwetu tuna sadaka za mavuno, tunaletaka mavuno yetu. Wenye kuuza maduka wanaleta vitenge, wenye kulima wanaleta mazao, wenye kufuga wanaleta mazao ya mifugo. Mbona wenye baa hamuleti kreti za pombe kanisani? Ina maana hizo hazina mavuno. Mavuno ya baa yako unampelekea nani? Kwa nini hamuleti? Hamuleti kwa sababu mnajua hii ni kazi ya Ibilisi. Waulize wachungaji, maduka mengi mnaenda kuyaombea anapofungua duka lake. Mai baba niombee, nataka kuuza vitenge, mnaombea. Baba niombee, nataka niuze nguo za nini, mnaombea. Baba niombee, nafungua hoteli yangu, mnaombea. Uliwahi kuitwa kwenda kufungua baa kwa maombi? Ina maana Wakristo wetu hawapo wenye baa. Saa nyingine wachungaji tuvae miwani ya mbao.
Tuvae miwani ya mbao. Walevi wote iwe marufuku kushika nafasi yoyote kanisani. Tumechoka kabisa. Hivi sifa za mtu kwa kiongozi tunazijua? Saa nyingine mchungaji, tusifundishe sifa za mtu anayepaswa kuwa kiongozi kabla ya uchaguzi. Lakini tunaanza uchaguzi hatuwaambii na sifa. Kwa watu wakiona mtu kana suti wanasema huyo kuwa mzee anafaa. Kumbe cha pombe cha pombe na yeye. Ukiona anabadilika sura muulize una cheo kanisani? Alafu wewe ni mlevi au sio mlevi? Wengine hawanielewi ninachokisema hapa. Nikisema wazee wanapaswa kuwa watakatifu, hawanielewi. Unajua, nilisema hapo wakati tumekuja kwenye semina, nikawaambia mzee wa kanisa ni msaidizi wa mchungaji. Na mzee wa kanisa lolote, maana hapa ni makanisa yote, mzee wa kanisa lolote ndio kamati ya maombi ya kanisa. Ndio maana wazee wa kweli wa kanisa wanapaswa kuwa wa kwanza kufika kanisani. Kama ibada inaanza saa 1, wao saa 11:30 wako kanisani kufanya maombi, kulisafisha kanisa, kulitakasa, kuomba. Sasa kina cha pombe watawahi kweli? Alafu Biblia imeenda mbali, inasema hata maombi na maombezi wanaopaswa kufanya ni wazee. Pepo likilipuka sio kazi ya vikundi vya maombi tunavionea. Biblia inasema kwenye waraka wa Yakobo, anasema kama kwenu kuna mgonjwa hajiwezi, na waitwe wazee wamuombee. Lakini leo wazee wetu kuhesabu sadaka tu. Hivi nako kuhesabu sadaka ni wito? Si ni hiyo, ni mate tu unayo mkononi pa unahesabu laki. Kazi halisi ya wazee ni kupambana na mapepo, kupambana na wenye shida, kupambana na mateso yaliyomule kanisani. Wachungaji, acheni kunyang'anya tenda za watu. Pepo likilipuka, ita wazee, waambie wazee, tenda yenu hii. Haondoki mtu hapa pepo mpaka limefunguka. Oh, mchungaji, sisi tunahesabu sadaka. Tuna vijana waaminifu watahesabu, watampa muhasibu hesabu. Nyie pepo hilo. Lakini leo pepo linalipuka, mzee anatimua mbio. Anasema kawaite wale wa maombi. Hey, hivi vitu bwana vina wenyewe, kawaite wazee wa maombi. Ulikubalije kazi na wajibu huwezi kufanya? Wanasema kwa nini unahangaika na nyama ya mifupa wakati una jino moja? Kwani unaingia kufanya kazi ngumu za kiroho na we kazi huziwezi? Na wakati mwingine na nyinyi wa Kristo, ngoja niwatetee wachungaji. Mnasema hey, mchungaji na yeye analealea, anawaacha wazee wa walevi hawafukuzi. Niwaulize swali. Mko tayari? Nikanywa na soda. Hai. Ni mzee wa kanisa? Okay. Lakini niwaulize swali nyinyi wa Kristo. Hivi uliwahi kumwona mchungaji anapohamisha kuleta kanisani kwenu anashuka na wazee kwenye gari? Hao wazee anawakuta wapi? Waliochaguliwa na nani? Hivi mnaanzaje kuchagua kina cha pombe? Watawasaidiaje? Kuna mzee mmoja wakamwambia mzee omba, akasema mimi samahani sikujiandaa. Tuna mizigo makanisani humo. Tuna mizigo kweli kweli. Nasema haya kwa sababu hakuna mtu anaweza kasema. Wachungaji wenu hawawezi kusema. Mimi mtetezi wa wanyonge, ngoja niseme ya kwamba kama upo, Mungu amekupa neema ya kuwa mzee kanisani, ya kuwa kiongozi wa kwaya kanisani, hebu yatambue majukumu yako ni yapi. Wewe tunakwambia uwe kiongozi wa vijana, hujui maombi, hujui kufunga, hujui kufanya chochote. Yaani nikapaga nikastaarabu, alafu tunakupa uongoze kwaya. Pana usalama hapo? Mabinti wako salama kweli? Ndio maana Juzi nilisema siku hizi vita imeumuka mpaka kwenye kwaya. Unakuta mpiga bezi anagombea na mwenyekiti mwimba soro. Wako mule ndani wanafanya vitu vya ajabu. Hawa ndio tunawaita wapagani wastaarabu walio ndani ya kanisa, na hatuna namna. Safari hii tumeamua lazima kanisa lisafishwe, lazima kanisa lisafishwe, lazima kanisa litakaswe, lazima kanisa lirudi. Naposema kanisa na maanisha dhehebu lolote unalosali huko, injili lazima ihubiriwe. Na wachungaji, acheni uoga kwamba nikihubiri ukweli hawatanipa, hawatafanyaje. No, Mungu ana kunguru wake, watakulisha. Mungu atakuinulia watu. Sio lazima wewe wa kanisa lako. Wewe twanga injili, hata wakuletee zawadi, waambie asante kwa zawadi, lakini ulevi marufuku. Hata wakuletee kitu gani, waambie asante kwa hii, ila umalaya marufuku. Barikiwe baba, ni mzee wa kanisa.